Tengeneza ustawi wako mzuri wa afya ya akili, kama mama, kama dada, kama binadamu wa kawaida, kama mke, kama bibi, vyovyote vile, nafasi yote ambayo wewe unayo. Ya kwanza, kujenga uhusiano mzuri na watu wanaokuzunguka na uhusiano mzuri na wewe mwenyewe. Unajua kuna watu hawana hata uhusiano mzuri na wao wenyewe. Kuna watu kuna vitu wamefanya hawajawahi kujisamehe. Jisamehe hata wewe, kuwa na uhusiano mzuri na wewe mwenyewe. Unakuwaje na uhusiano mzuri na Mungu na uhusiano mzuri na wewe mwenyewe? How do you communicate? Unajichukia. Unajichukia wewe mwenyewe. Alafu kingine, sita elaborate tena, muda umeisha. Alafu kingine, jifunze kila siku mambo kama haya. Kuwa mtu wa kujifunza, hata kwenye vikoba jifunze. Redio, kwenye redio kuna programs nyingi, jifunze. Sikiliza hata sijui Wanawake Live sijui nini, jifunze, jifunze mazuri, mabaya ya binadamu wote wanayo, achana nayo. Sio ukiangalia kipindi kazi yako ni kukosoa vibaya tu. Wewe sikiliza vizuri, vibaya achana navyo. Jifunze, kuwa mtu wa kujifunza. Alafu kubaliana na kabili changamoto. Vitu vikija kubaliana navyo, huo ndio asili ya ubinadamu. Binadamu tumeumbiwa changamoto, tumeumbiwa heri na karaha. Kwa hiyo vikija vizuri pokea, kabiliana navyo. Nyingine, kujihusisha na jamii, hiyo nishasema. Tafuta msaada. Learn to ask for help. Kuomba msaada sio dalili ya nini? Ya weakness. Yaani kuomba msaada ni dalili kwamba unajitambua. Omba msaada wa ushauri, wa kipesa. Unaweza kumwomba mtu msaada. Unajua kuna mtu anasema sijategemea nimemwomba yule baba 200,000 amenilipia ada ya mtoto ya mwaka. Kuna muda mwingine vitu vingine huwezi kutoboa mwenyewe. Unaomba msaada. Kujitambua tumeshaongelea, kutafakari. Hivi unakuwa unasuluhishaje vitu bila kutafakari? Kila mtu bwana anatafakari, lakini hatujui kama tunatafakari. Wewe mpaka ukaamua utashona gauni la pinki, si umetafakari? Litanikaaje, nitaonekanaje? Si ndio? Hiyo ni mfano mdogo. Kwa hiyo pia jifunze kufanyaje? Usipotafakari utakuwa unakurupuka. Ndio maana watu wazima wanasema wana hekima, wana muda mwingi wa kufanyaje? Kutafakari. Kwa hiyo na sisi pia tujifunze kutafakari, lakini pia kuweka malengo. Unaweza ukawa ndio unasema mwaka huu mimi na mume wangu hatujafanya kitu, lakini kumbe mmepeleka hata watoto shule. Weka malengo madogo madogo. Kwa mfano, nitatoa 1000 moja kwenye kikoba. Mwaka ukija kuisha utajilaumu kwamba sijafanya kitu mwaka mzima, si ndio? Lakini ukiweka malengo makubwa, labda kununua kiwanja. Kwa hiyo weka malengo makubwa na madogo, ili ya madogo endelee kukupa nguvu ya kutafuta yale makubwa. Alafu pia utajikuta unakuwa mtu wa heri. Unasema Mungu huwapa waja wake wanaosubiri. Mungu amenipa hili dogo, atanipa na hilo kubwa. Lakini ukiwa ni mtu wa kupanga tu mambo makubwa, yanakuwa yanakutesa kwa sababu kuna muda yanataka muda. Lakini pia jihusishe na vitu ambavyo vinakuburudisha, ambavyo ni mazoezi madogo madogo. Kwa mfano shughuli za nyumbani, unapokuwa unafanya mazoezi kuna hormones zinazalishwa. Wewe mama unavofagia, unavokata ukoka, unavofanya nini, mwili wako unafanyaje? Unachangamka. Unavotembea kwa mguu nyumbani hadi kanisani, kuna hormones zinazalishwa. Trust me, huwezi ukatoka hapo ukatembea kwa mguu hadi nyumbani kama lakini huwazi mambo magumu sana au unawaza ukibalance. Lazima mwili wako utafanyaje? Utapumua. Tufanye vitu vya kupumua. Wala wanafuatilia tamthilia, mimi sionagi wajinga. Na tamthilia yangu fulani nakwambia ule muda wa saa 3 mtu hawezi kuwaza. Ana concentrate. Kwa hiyo tufanye vitu vya kujifurahisha na mazoezi madogo madogo. Kula lishe bora nishaongelea jamani. Lishe bora tunaongelea hapa ni nini? Lishe ya kawaida lakini bora. Kwani ukinunua embe la 200 inakuwaje? Ndizi si 200? Unakosa 200. Alafu mwili unahitaji nyingi. Mwili unahitaji quality. Kwa hiyo ile ndizi hata mkikatiana nyumbani mkala vipande vitatu mkiwa watatu ndizi moja. Hiyo ni lishe. Lakini unategemea ndizi ni lazima muwe na kichana. Kwa hiyo uwe makini. Haya. Kuzungumza pia, jifunze kuzungumza. Wanawake sisi tumeumbiwa namna ya kutoa mawazo yetu na stress zetu ni kufanyaje? Kuzungumza. Muda mwingine kuna watu wanazungumza matatizo yao hata tunajua hatujui. Hivi unajua naweza hapa nikazungumza matatizo yangu na usijue. Kuna watu wanajua kufikisha bwana. Ndio maana mimi nikiona unazungumzia sana inabidi nakupa muda tena tuzungumzie. Huyo rafiki yako akawaje? Sasa unashangaa unanipa details. Akaingia. Akakuta kitu nakwambia yani unaona mpaka rangi ya kitu kilichoko chini ya kitanda na unamuongelea rafiki yako. Kwa hiyo kuna watu pia ambao wanafikisha taarifa zao kwa watu kwa njia nyingine. Wewe zungumza tu. Kanisani imba mama. Muda wa kuimba imba. Muda wa kuruka ruka. Muda wa kusali sali. Yaani fanya mambo kwa wakati. Itakusaidia sana. Afu nyingine kuna mtu amenipigia takata. Kujenga ujasiri tushaongelea, kuwasiliana wazi tushaongelea, kupata muda wa kutosha wa kupumzika tumeshaongelea. Okay, naona mambo mengi tushaongelea. Na mengine mengi ambayo sijayasema Mimi sijaweza kugusa engo yako, lakini unajua namaanisha nini? Namaanisha kwamba kile kitu ambacho kinaweza kukupa faraja ya moyo. Hata kama ukipikaga wewe makande una enjoy. Ukiona sikio una stress, pika makande. Kwanzia wewe unaanza kwenda kununua maharage, unachambua mahindi, unawasha mkadi, makande yanaiva. Kuna muda tu utachepuka. Utayawaza makande. Kwa hiyo yani vitu vipo au sikio, kuna siku unaamua mwenyewe unafanya general cleanness, unasafisha mauvungu yote. Kuna muda tu utachepuka. Hata ukija ukiamua siku unasafisha madhabahu, unakwambia unafanya kila kitu, kuna muda utachepuka. Kwa hiyo vitu vingi, kwa hiyo inawezekana sijagusa eneo lako, lakini wewe unayajua maisha yako vizuri kushinda mimi. Kwa hiyo kila ambacho wewe unakijua kinafanya vizuri kwako, kakifanya. Lakini kama unajua unajipooza kwa namna ambazo zinakujengea maisha magumu zaidi, kuna vile vitu ambavyo vinasolve matatizo sasa hivi afu vinaongeza in future, si ndio? Kwa mfano kuwa na mchepuko kunakusaidia sasa hivi, lakini kunavunja ndoa. Kuloga watu kunakusaidia sasa hivi, lakini baadaye vinakurejea. Kuwa mbea vinakusaidia sasa hivi, lakini baadaye vinakutenga. Kutokuja kanisani vinakusaidia sasa hivi, lakini ukija huku kwanza, yani unakuwa leo sijui watu watakuwa wananionaje, yani sijaje ibadani muda, kutokushirikiana kwenye shughuli za watu. Kwa hiyo kuna vitu